Bila kusita, SOI alimbania mwanamke huyo ukutani kwenye waya wa chuma. Mfungwa huyo wa kike akiwa katika maumivu makali, aliweza tu kutetemeka na kuomba rehema. Kwa bahati nzuri, wakati huo mlinzi aliingia na hivyo SOI akamwachia polepole kisha akasimama. Uso wake ulikuwa mtulivu kana kwamba hakuna kitu kilichotokea, huku mfungwa mwingine wa kike akiwa amejaa hofu, uso wake ukiwa mweupe kwa woga. Alishusha kichwa chake chini bila kuthubutu kumtazama SOI machoni. Kila mtu aliyekuwepo alielewa kuwa ndani ya sekunde chache zilizopita, jambo la kutisha lilikuwa limetokea. Lakini hilo halikuishia hapo. Yuno alipata pia shahidi aliyeshuhudia tukio lote kwa macho yake mwenyewe, na kwa siri akarekodi ushuhuda wake. Baadaye alimpelekea mwendesha mashtaka aliyekuwa ametia saini hati ya kukamatwa kwa SOI. Rekodi hiyo ilipochezwa, uso wa mwendesha mashtaka ulibadilika mara moja. Njama nzima ilifichuka na kumlazimisha kukubali kosa lake. Kutokana na ushahidi huo madhubuti, SOI alitangazwa hana hatia na akaachiliwa haraka gerezani. Baada ya kutoka gerezani, SOI alienda hospitalini kumtembelea babu yake aliyekuwa katika hali ya kupoteza fahamu kwa miaka mingi. Huko yeye na Yuno walijadili mpango wa kununua hisa za shirika lao. Wakati huo kampuni ilikuwa katika hali ngumu kutokana na ukosefu wa mtaji na miradi mingi ilisimama. Ndipo SOI akamtafuta mwanamke aliyejulikana kwa jina la Milk Witch, mfadhili maarufu katika ulimwengu wa fedha. Alijulikana kwa kuwa mkatili na kujali faida pekee. Watu waliowahi kufanya kazi naye walijua kwamba kuvunja ahadi kwake kulikuwa na gharama kubwa sana. Aliposikia kuwa SOI alitaka kumkabili baba yake mwenyewe, Milk Witch alishangaa na kumuuliza moja kwa moja kama alikuwa na nafasi ya kushinda. SOI alijibu kwa utulivu kuwa lengo lake halikuwa madaraka, bali kutafuta mtu aliyemdhuru mama yake. Aliamini kuwa ni kwa kuwa na pesa na nguvu tu ndipo angeweza kufikia ukweli huo. Kusikia hivyo kulimfanya Milk Witch kutabasamu kidogo na kusema kwamba SOI alimkumbusha babu yake. Muda mfupi baadaye, alikubali kumpa SOI kiasi kikubwa cha fedha kwa sababu aliona ndani yake ujasiri, uaminifu na nguvu ya tabia ambayo mara chache aliiona kwa vijana wa tabaka la juu. Mara moja msaidizi wa Milk Witch alikimbilia hospitalini na mkataba ili kumjulisha babu yake SOI habari njema. Baada ya kusikia habari hizo, butler wa familia alifunga mlango wa chumba mara moja. Wakati huo huo, katika makao makuu ya shirika, mwenyekiti Mo alikuwa akifanya ibada ya kumbukumbu ya mama yake aliyefariki. Baada ya sherehe hiyo, alitangazwa mbele ya wanahisa wote kuwa rasmi amechukua usimamizi wa MC Group. Kila kitu kilionekana kwenda vizuri hadi babu yake SOI alipojitokeza ghafla. Mzee huyo aliyekuwa katika koma kwa miaka mingi sasa alionekana mbele yao akiwa kwenye kiti cha magurudumu, jambo lililowashangaza wote ukumbini. Aliingia taratibu huku akiangalia kila mtu, macho yake yakatua kwa SOI, mjukuu wake mpendwa. Baada ya kumpa ishara ndogo ya kichwa, alitangaza kuwa angehamisha mali zote za MC Group kwa SOI. Kauli hiyo iliwafanya watu wote kubaki kimya kwa sekunde kadhaa. Mrs. Han aliganda bila kusogea huku wanahisa wakitazamana kwa mshangao mkubwa. Lakini mshtuko haukuishia hapo, kwani babu yake SOI aliendelea kusema kwamba iwapo SOI angefariki kwa ajali yoyote, mali zote zingetolewa kwa jamii. Kila mmoja alianza kutazamana kwa wasiwasi, huku SOI akielewa kuwa kuanzia wakati huo vita halisi la madaraka ndiyo ilikuwa inaanza. Miaka iliyopita, babu yake SOI alipoanza kudhoofika kiafya, aliamini kuwa ni SOI pekee aliyekuwa na uwezo wa kuongoza MC Group. Alimuona kama mtu mwenye akili, mkweli na mwenye maono ya mbali. Pia alimpa Mrs. Han, msaidizi mwaminifu wa miaka mingi, nafasi kubwa zaidi ili amsaidie katika kipindi kigumu cha mwanzo. Hata hivyo, hakuwahi kufikiria kuwa imani hiyo ingezaa msiba mkubwa sana. Tamaa ya Mrs. Han ilikuwa kubwa kuliko mtu yoyote alivyoweza kufikiria. Kwa nje alionekana mpole na mwaminifu, lakini hakuna aliyejua kuwa yeye na mwanawe walikuwa wakipanga njama za kutoa madaraka kwa siri. Wao ndio waliopanga ajali ya gari iliyomwondoa babu yake SOI madarakani na kumfanya aingie kwenye koma ya miaka mingi, hali iliyoweka mustakabali wa kampuni hatarini. Sasa, babu huyo alipoamka ghafla, shirika lote lilitikisika. Kila mtu alijua kuwa wakati wa SOI ulikuwa umefika na angechukua tena kilichokuwa chake, lakini hakuna aliyeshuku kwamba katika kipindi cha kutokuwepo kwa babu yake, Mrs. Han na mama yake wa kambo SOI walikuwa wakijenga nguvu zao kwa siri. Katika jumba la kifahari la familia ya Mo, mama huyo wa kambo alikuwa ameketi kwa jivuno akiwa ameshika glasi ya diwani nyerundu inayong'aa huku akifurahia muziki wa violini uliokuwa ukipigwa mbele yake. Lakini ukitazama kwa karibu, mwanamke aliyekuwa akipiga violini alikuwa amesimama pekuu juu ya safaku ya baridi, miguu yake ikiwa imejeruhiwa na ikitetemeka na maumivu. SOI alipita hapo kwa bahati na kushtuizwa sana na tokeo hilo. Hasira zake zilimjaa mara moja. Hakuweza kuelewa ni kwa namna gani mtu angeweza kuita mateso hayo sana. Aliingia moja kwa moja ndani ya chumba na kuamuru maonesho yasimamishwe. Hata hivyo, mwanamke huyo wa kistarehe akamwangalia SOI kwa macho ya kata tamaa na aibu. Mrs. Mo aliweka chini glasi yake ya diwani na kusema kwa utulivu kwamba kusimamisha maonesho katikati ni kuvunja mkataba, hivyo msanii huyo asingelipwa siku hiyo. Mwanamke huyo aliinamisha kichwa chake chini na kumtazama SOI kwa chuki kabla ya kuondoka kimya. Sasa wanawake hao wawili walibaki peke yao chumbani. Mrs. Mo alimwangalia binti wa kambo wa mume wake kwa jivuno, Na kusema kwa ukaruji kwamba SOI hakuelewa chochote kuhusu sana. Aidha, kwa sababu ya kuingilia kwake, mtu mwingine alikuwa amepoteza dola 5,000. SOI alimwangalia kwa hasira na dharau, akisema kwamba kile walichokiita sana hakikuwa chochote zaidi ya mateso kwa binadamu. Alisema kuwa watu wasio na mioyo pekee ndio wanaoweza kuona maumivu ya wengine kuwa kitu kizuri. Kusikia maneno hayo kulifanya tabasamu la Mrs. Mo kutomaa. Ghafla sauti ya Kwapi ilisikika ndani ya ukumbi mkubwa. Shavula la SOI liligeuka rekundu, lakini badala ya kurudi nyuma, alimsukuma mama yake wa kambo hadi akaanguka chini. Wakati huo huo mlango ulifunguliwa na mwenyekiti Mo aliingia. Alistuka kuona mkewe mpya akiwa amelala chini, huku binti yake akiwa amesimama kwa jeuri mbele yake. Mama huyo wa kambo alianza kulia papo napo akijifanya mwadhariru. Mara moja SOI alielewa kuwa alikuwa ameangukia kwenye mtego wake. Mwenyekiti Mo akiwa hajui ukweli wote, alimwamuru binti yake aombe msamaha, lakini SOI hakukubali kuomba kosa ambalo hakulifanya. Ukaidi wake ulimfanya baba yake kupoteza kabisa uvumilivu. Kwa hasira alimwambia maneno makali kwamba hakupaswa kuzaliwa kabisa. Maneno hayo yaliuvunja moyo wa babu aliyewahi kumpenda kwa maumivu makubwa na huzuni. Kisha akageuka na kuondoka katika jumba hilo kubwa lakini lenye baridi moyoni. Baadaye SOI alianza haraka kutekeleza mpango wake wa kulipiza kisasi. Mrs. Han alimpa jina la Yaya aliyekuwa ameshtakiwa kwa kumuua mama yake miaka mingi iliyopita. Yaya huyo alikuwa gerezani. SOI akampigia Yuno na kumwomba achunguze swala hilo. Kusikia habari hizo kulifanya Yuno kushindwa kutulia, kwa sababu mama yake ndiye mama yake mzazi. Miaka iliyopita, Mrs. Han alimtishia mama yake kwamba asipokubali kosa, mwanawe angepotea duniani. Bila njia nyingine, mama yake wa Yuno alikubali kujitolea. Kwa miaka 15, alikataa kumwona mwanawe kila alipomtembelea gerezani. Lakini safari hii, Yuno akiwa mwanasheria wa MC Group, alimpeleka SOI gerezani ili ajue ukweli mwenyewe. Hatimaye mama yake wa Yuno alimweleza SOI ukweli kwamba hakumuua mama yake. Madam alikuwa tayari ameshafariki kabla hajaingia chumbani. SOI potoka gerezani, Yuno alisema kuwa mama yake hasingekuwa na sababu yoyote ya kufanya uhalifu huo mtisha kwa sababu alikuwa mlezi wa familia tu. Hata hivyo, namna Yuno alivyoonekana mwenye msisimko mkubwa kulimfanya SOI aanze kumshuku Yuno. Alipomuuliza ukweli kuhusu uhusiano wake na yaya huyo, Yuno alikiri kwamba kila kitu kilipangwa na Mrs. Han. Hilo lilimkumbusha jambo muhimu. Miaka iliyopita, mama yake alikuwa mkwe mkubwa wa familia tajiri sana nchini Korea Kusini. Ingawa alikuwa ameonewa, lakini hata ripoti iliyofunguliwa haikuwepo, jambo lililoonyesha kabisa kuwa kulikuwa na njama kubwa iliyofichwa bahani ya tukio hilo. Kwa kuwa adui wa adui yako ni furahiki wako, SOI na Yuno wakaamua kushirikiana. Hata hivyo, SOI hakutarajia kuwa glasi moja ya juisi aliyokunywa asubuhi ingeleta tatizo kubwa kiasi hicho. Baada ya kifua nguno nyumbani, aliendesha gari kuelekea kampuni, lakini njiani polisi walimsimamisha kwa ukaguzi wa pombe. Cha kushangaza zaidi, waligundua kuwa alikuwa na kiwango cha pombe mwilini. Mara moja SOI alitambua kuwa alikuwa amewekewa mtego. Wakati huo huo, watu wote walikuwa wakimsubiri afike kwenye mkutano wa wanahisa, lakini habari zilisambaa mtandaoni kwamba binti wa CEO alikuwa ameendesha gari akiwa amelewa. Watu walishangazwa sana na habari hizo. SOI alipofikishwa kituo cha polisi, alichanganyikiwa kwa sababu hakunywa hata tonde moja la pombe. Ghafla alikumbuka juisi aliyokunywa asubuhi na kuelewa tatizo lilikuwa nini. Kumbe alikuwa na hali ya kiafya inayosababisha sukari kubadilika kuwa pombe tumboni. Mama yake wa kambo ndiye aliyekuwa nyuma ya mpango huo. Baada ya kusikia habari hizo, babu yake SOI alikwenda kumwona mwenyekiti Mo na kumtaka amfanye SOI kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni. Lakini mwenyekiti Mo alisema kuwa jambo hilo lilipaswa kuamuliwa na bodi ya wakurugenzi, jambo ambalo lilikuwa kisingizio tu cha kukwepa ombi hilo. Babu huyo aliondoka akiwa na hasira kubwa. Wakati huo huo, mwanawe aliyekuwa akijali maslahi yake mwenyewe pekee akaanza kupanga kumwondoa baba yake kabisa duniani. Mrs. Han naye akatengeneza mpango mwingine wa kukabiliana na hali hiyo. Alikutana na SOI na kumwambia moja kwa moja kwamba babu yake hakuwa na muda mrefu kuishi na kwamba matamanio ya SOI ya sasa yangemweka katika hali ngumu. Hata hivyo, SOI alisema kuwa mradi kampuni ibaki mikononi mwake, haikuwa muhimu kama babu yake angefariki au la, kwani alikuwa mzee na kifo chake kilikuwa hakiepukaki. SOI alidhani kuwa kampuni hiyo ingekuwa yake haraka sana, bila kujua kuwa alikuwa tayari ameangukia kwenye mtego mwingine uliowekwa kwa ustadi mkubwa dhidi yake na babu yake.